Sote tunahimizwa kutunza mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vya sasa na hata vya baadaye. Na sote kwa njia moja au nyingine tunajibidisha kwa hilo, ila kuna watu kama Rob Greenfield anayejivunia kuvaa takataka. Yote ikiwa ni sehemu ya mpango wa kuonyesha ni kiasi gani cha takataka tunachotupa kila mwezi bila kufikiria. Mwanaharakati huyu anarandaranda katika mitaa ya mji wa Los Angeles na miji mingine nchini Amerika akiwa amevaa suti iliyoundwa mahususi ambayo huhifadhi takataka zote alizotumia kwa wiki kadhaa.
Morning. So for most of us, trash is out of sight, out of mind.
Kwa wengi wetu takataka hazituhusu, tunatupa kwenye pipa la taka na inatuondoka na hatufikirii tena.
We throw it in the garbage can and it goes away and we never think about it again.
Kwa hiyo nataka kuunda taswira ambayo itasaidia watu kuangalia ni kiasi gani cha takataka zetu tunaharibu nayo mazingira.
So I want to create a visual that helps people to really see how much our trash adds up. So this is a specially designed trash suit because the average person creates about 5 pounds of trash per day.
Hii ni suti ya takataka iliyoundwa mahususi kwa kuhamasisha watu kutunza mazingira, kwa sababu mtu wa kawaida hutengeneza takriban pauni 5 za taka kwa siku.
This needs to be able to hold on to a lot of weight.
Hii inahitaji kuwa na uwezo wa kushikilia uzani mwingi.
So today's day 27 and I'm up to 63 pounds of trash on my body. So today's day 27 and I'm up to 63 pounds of trash and 1 month.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kukamilisha lengo lake la kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira, Greenfield amevaa takriban kilo 28 ya takataka zinazotokana na vitu alivyotumia.
Yep, in a month. Yeah, have a nice one.
Vyote vimepakiwa katika suti yake ya plastiki iliyo wazi na mifuko iliyojengwa maalum kwenye mikono, miguu na mgongoni. Miguu imejaa makopo ambayo yanagongana na kuzuia uwezo wake wa kutembea.
All walks of life, people can understand this message, and it helps me to really reach people from all walks of life.
Watu wanaweza kuuelewa ujumbe huu na unanisaidia kuwafikia watu wa tabaka mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba mimi ni mtu ambaye hana makazi au nina tatizo la afya ya akili, lakini zaidi wametiwa moyo sana.
Now, there are some people who think that I'm someone who's experiencing homelessness or that I have a mental health issue. But for the most part, people have just been really positive, very inspired. And
Greenfield ambaye anajivunia kuishi maisha ya uchochole akiwa na mali chache tu, hana akaunti ya benki wala leseni ya kuendesha gari.
yeah, have a nice one.
Kazi anayojivunia ni kuongeza uelewa wa masuala ya mazingira. Mnamo mwaka 2019 alipanda na kula chakula alichokuza yeye mwenyewe. Lakini kwa madhumuni ya kutengeneza suti ya takataka, aliamua kula kama Mmarekani wa kawaida kwa siku 30, na takataka zote ndizo alizotumia kujenga suti hii.
Create a visual that shows how much our garbage adds up. So actually, it's gone surprisingly well. Like yesterday, I was out for 7 hours. I don't do any of this because I have to. I do it.
Kuonekana kwa mwanamume aliyevaa takataka anapozurura zurura katika mji wa Amerika inaweka wazi jinsi Waamerika wanavyokuwa na takataka nyingi kwa mtu mmoja binafsi.
I think it's inspiring that Rob is taking this journey.
Inatia moyo kuwa Rob anachukua safari hii.
I think it's also kind of embarrassing in some ways that to learn, because I don't know much about that, to learn how much trash I am an individual actually contributing to the environment on a daily basis.
Nimejifunza kwa njia fulani kwa sababu sijui mengi kuhusu kutunza mazingira. Nimejifunza ni kiasi gani cha takataka ambacho mimi kama mtu binafsi ninachangia kwa mazingira kila siku.
Uhifadhi wa mazingira ni utaratibu unaofungua njia ya kulinda mazingira na mali asili, ikiwa ni jukumu la mtu binafsi, mashirika na ngazi za serikali. Maureen Medza, Mwanzo TV.
Create. This is day 27.